Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min albatatisi walbitata. Amma ba'du, ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji mnaotufuatilia kupitia Abu Jadawi Online TV na Zainab Online TV. Baada ya kumhimidia Allah tabaraka wa taala na kuzitaka ziada za rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma, jemedali wetu, mtukufu wetu wa darja, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Darasa yetu ya leo tutajifunza mtu anapolala akamuota mtu alokufa siku nyingi. Mathalan, umelala unamuota marehemu baba yako au marehemu kaka yako au mama yako au dada yako, mmekutana ndotoni, mnazungumza. Hii inamaanisha nini? Hivyo basi, anwani ya darasa yetu ya leo itakuwa na kichwa cha habari kinachosema hal tatalaqa arwahul ahyai wa arwahul amwati am la? Je, roho za wale walio hai na roho za wale waliokufa hupata zikakutana usingizini au hazikutani? Hivyo basi, ndugu mtazamaji, na kutaka uwe makini, hudhurisha moyo wako, nifuatilie vizuri, kwa sababu pana mafundisho muhimu sana kupitia darsa hii. Ndugu mtazamaji, ama kwa hakika roho za wale walio hai na wale waliokufa hupata zikakutana usingizini, na hii ni upande wa ndoto. Fashawahidu hadhihi almas'ala wa adillatuha akthar, ushahidi wa mas'ala haya na dalili za mas'ala haya ni nyingi. Walhissu walwaqi'u, na hisia anayokuwa nayo mtu na uhalisia unaomkuta mtu, min a'dali shuhudi biha, ni miongoni mwa ushahidi mwadilifu kujua kwamba roho za wale walio hai na roho za wale waliokufa huwa zinakutana usingizini. Kama taltaqi arwahul ahya, kama ambavyo roho za wale walio hai zinavyoweza kukutana, kama ambavyo tunaweza tukakutana mimi na wewe ambao tuko hai, na ndivyo ilivyo kwa wale waliokufa, roho zao kukutana na roho za watu walio hai. Ushahidi wa kwanza ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyomo ndani ya Qur'ani. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayezifisha nafsi wakati wa kufa kwake. Wallati lam tamut fi manamiha, na yeye ndiye anayezifisha zile nafsi ambazo bado hazijafa kwenye usingizi wake. Fayumsiku allati qadha alaiha almauta, Huziziwilia zile roho ambazo amezihukumilia kifo. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na huzirejesha zile roho nyingine ambazo hazijafa kurejea katika viwiliwili vyake mpaka katika wakati uliopangwa. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatin liqaumin yatafakkarun, kuna ishara nyingi za kutambua uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wanaofikiria. Kabla ya kuangalia aqwalul ulama, kauli za wanawachuoni kuhusiana na aya hii, nitatoa ufafanuzi kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye anayezifisha nafsi wakati wa kufa kwake. Ni mimi na wewe utakapofika ule wakati wa kufa, malakul mauti atakapokuja kukabidhi roho zetu, kuchukua roho zetu, roho itakapoachana na kiwiliwili, ndicho kifo anachokikusudia Allah subhanahu wa ta'ala aliposema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wallati lam tamut fi manamiha, na yeye ndiye anayezifisha zile roho, zile nafsi ambazo bado hazijafa kwenye usingizi wake. Inafahamika kwamba mtu anapokuwa amelala anakuwa amekufa wakati huo, isipokuwa ni kifo ambacho roho haijatengana na kiwiliwili. Na ndio maana tunafundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapoamka kutoka usingizini umshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Ninamshukuru Allah ambaye amenipa uhai baada ya kuwa alinifisha, na kwake yeye ndio tutafufuliwa. Kwa hiyo kulala ni kifo kidogo hiki. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wallati lam tamut fi manamiha, alikuwa anakusudia kile kifo cha usingizini, sio kile kifo cha roho kutengana na kiwiliwili. Kwa hiyo kauli ya kwanza inahusu kifo cha kutengana na kiwiliwili, yani roho kutengana na kiwiliwili. Kifo cha pili ni kifo cha usingizini. Allah subhanahu wa ta'ala akasema fayumsiku allati qadha alaiha almauta, basi huziziwilia zile roho ambazo amezihukumilia kifo. Ina maana unapolala ukaota mtu aliyokufa siku nyingi umekutana naye. Sasa wakati ule unaposhtuka wewe kutoka usingizini, ile roho ya aliyekufa siku nyingi inazuiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, lakini roho yako wewe ambaye hujafa inarejeshwa katika kiwiliwili kungojea siku iliyopangwa ya kuondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Sasa kwa kipande hiki cha aya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika hayo kuna ishara nyingi kutambua uwepo wa Allah, kutambua uwezo wa Allah kwa watu wanaofikiria. Kama unaweza wewe ukalala bila kujijua na ukaota unakutana na mtu alokufa siku nyingi, Allah Subhanahu wa Ta'ala fahamu iko siku na wewe atakuondoa katika maisha haya ya duniani. Na ndio maana Allah akasema inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tunapokea kutoka kwa Saidi ibn Jubair, na yeye pia amepokea kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma fi hadhihi al-aya. Ibn Abbas akiifafanua aya hii anasema balaghani anna arwaha al-ahyai wal amwati taltaqi fil manami, imenifikia habari ya kwamba roho za wale walio hai na roho za wale waliokufa hupata zikakutana katika usingizi. Na hii sasa inakuwa ni ndoto. Mtu anaota amekutana na marehemu baba yake, wakizungumza, wakipanga mipango, au yeye aliye hai anapewa usia na marehemu baba yake au mama yake au kaka yake au ndugu yake yote. Sasa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma anasema balaghani anna arwaha al-ahyai wal amwati, imenifikia habari ya kwamba roho za wale walio hai na roho za wale waliokufa taltaqi fil manami, hupata zikakutana usingizini. Fayatasaaluna bainahum, wakikutana hupita baina yao mazungumzo, wanaulizana. Ndoto ikishamalizika na aliye hai anashtuka kutoka usingizini, fayumsiku Allahu arwaha almauta, Mwenyezi Mungu anaziziwilia Zile roho za wale aliowahukumilia kifo mpaka siku ya Kiyama. Wayursilu arwaha alahyai ila ajsadiha, lakini zile roho za wale walio hai ambaye ameota akiwa usingizini anazirejesha katika kiwili ama katika viwiliwili vyao mpaka katika ule muda uliopangwa malaika wa kifo atakapokwenda kuchukua roho zao. Kwa hiyo bado tunapata ushahidi kutoka kwa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma ya kwamba ni kweli roho za walio hai hupata zikakutana na roho za wale waliokufa siku nyingi. Lakini pia mfasiri mwingine wa Qur'ani Sudai, yeye amefafanua kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wallati lam tamut fi manamiha, na zile roho ambazo Allah hajazifisha kwenye usingizi wake. Ni roho gani hizo? Sudai anasema yatawafaha fi manamiha, ni zile anazozifisha usingizini. Fayaltaqi ruhul hayy wa ruhul mayyit, roho ya aliye hai inakutana na roho ya yule aliyekufa. Fayatadhakarani wa yataarafani, wakikutana wanakumbukana na kujuana na kukumbushana na kujulishana baadhi ya mambo ambayo mmoja wao alikuwa hayajui. Ndoto ikishamalizika na usingizi umemalizika, mwanadamu anaposhtuka kutoka usingizini, fatarjia ruhul hayy ila jasadihi, ile roho ya yule aliye hai inarejea kwenye kiwiliwili chake hapa duniani, ila baqiyati ajaliha, ili iende ikakamilishe ule muda ambao imepangiwa kuendelea kuishi katika dunia hii. Waturidu ruhul mayyiti an tarjia ila jasadihi fatuhbasu, na ile roho ya yule aliyekufa itakapotaka kurejea kwenye kiwiliwili, Allah subhanahu wa ta'ala anaizuilia. Kwa hiyo bado pia Sudai anatuthibitishia kwamba kumbe roho ya mtu aliye hai inaweza kukutana na roho ya yule mtu aliyekufa usingizini, na wakaambizana baadhi ya habari. Wakhtara hadha alqaul Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, na kauli hii ndiyo kauli ambayo ameichagua Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Waqala alayhi yadullu alqur'ani wa sunna, na akasema juu ya kauli hiyo imejulisha Qur'ani na Sunna kama tulivyoona. Waqala, na akasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, akhbara Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-aya biwafataini, Allah subhanahu wa ta'ala amevielezea vifo viwili katika aya hii. Wafatun kubra, ameelezea kifo kikubwa, wa hiya wafatul maut, nacho ni kifo cha roho kutengana na kiwiliwili. Wa wafatun sughra, pia Allah amekielezea kifo kidogo, wa hiya wafatun naum, nacho ni kifo cha ule wakati mtu anapokuwa amelala. Haya ni maneno anayozungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Waqasama al-arwaha qismaini, na akazigawanya roho kwenda katika mafungu mawili. Qisman qadha alaiha bilmauti, fungu la kwanza ni lile ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amezihukumilia kifo. Fa amsakaha indahu, akaziziwilia kwake baada ya ndoto kumalizika. Wa hiya allati tawaffaha wafatul maut, nazo ni zile roho ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezifisha kile kifo cha mwili kutengana na roho au roho kutengana na mwili. Wa qisman, na fungu jingine la roho, laha baqiyatun ajal faraddaha ila jasadiha ila istikmal ajaliha, ni zile roho za wale walio hai zinarejeshwa kwenye viwiliwili ili kukamilisha ule muda uliobakia katika maisha yao ya hapa duniani. Waqad dalla hadhihi alaya, na kwa hakika imejulisha hii aya niliyotoka kuitaja, ala iltiqai arwahi alahyai wal amwati, juu ya kukutana roho za wale walio hai na roho za wale waliokufa. Anna alhayya yara almayita fi manamihi, ya kwamba aliye hai anaweza kumuota maiti usingizini kwake. Fayastakhbiruhu, akamtaka amweleze baadhi ya mambo. Wayukhbiruhu almayitu bima la ya'lamu alhayy, na maiti hupata akamweleza yule aliye hai mambo asiyoyajua. Fayusadifu khabaruhu kama akhbara fil madhi wal mustaqbal, na ikatokea ile habari aliyoelezwa kama ilivyoelezwa katika wakati uliopita au wakati ujao. Warubama akhbarahu bimalin dafanahu almayitu fi makan lam ya'lam bihi siwahu, na huenda maiti anaweza akamweleza aliye hai mali aliyoizika maiti mahala, jambo ambalo hakuna yeyote alikuwa akifahamu, Na kweli anapokwenda kufukua pale mahala anakuta ile mali imezikwa pale, lakini kwa habari alizozipokea kutoka kwa nani? Kutoka kwa mtu aliyekufa. Wamekutana usingizini wakapeana habari. Warubama akhbarahu bidainin alayhi, na huenda maiti anaweza akamweleza yule aliye hai deni analodaiwa. Wadhakara lahu shawahidu, na akataja mashahidi, shahidi yangu ni fulani na fulani, mimi ninadaiwa. Au yawezekana pia akasema fulani mimi namdai, mashahidi watakaoshuhudia kwamba fulani namdai ni fulani na fulani. Na ikifuatiliwa kweli, ikifuatiliwa inakutikana kuwa ni kweli. Na ndio maana wafasiri wa ndoto wakasema jambo lolote unaloelezwa na mtu aliyekufa basi lifuatilie sana jambo hilo, ni jambo la kweli. Kwa nini? Kwa sababu hum fi dari al-akhirah, wao wako katika nyumba ya akhira. Wa hiya darul haqi, ni nyumba ya kweli, hakuna uongo kule. Wa nahnu fi daril batil, na sisi tuko katika nyumba ya batil. Almuhimu tunachojifundisha hapa, ukiota umekutana na baba yako mzazi ambaye kafa, au mama yako ambaye alikusha kufa, au ndugu yako akiwa katika dhiki na akiwa anasikitika na analalamika, ni juu yako wewe uliye hai kumfanyia sadaka na kumwombea dua, na kama kuna jambo atakueleza basi wewe litekeleze lile jambo. Hivi ndivyo Qur'ani inavyotufundisha na ndivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha. Katika darsa ijayo tutaangalia ni nani na nani katika masahaba wa Mtume na katika tabiina na katika tabi'i tabi'in ambao waliwahi kuota na ikawa waliwahi kuota wanakutana na watu waliokufa na ikawa ni kweli. Tutatoa ushahidi hapa katika darsa ijayo. Lakini nitoe tu fursa hii kukujulisha ndugu mtazamaji, kwa yule ambaye anahitaji kupata fasiri za ndoto, tunazo grupu zetu za ndoto, Abu Jadawi Tiba na Ndoto namba 1 na namba 2. Unaweza ukaomba kuunganishwa kwenye grupu zetu za WhatsApp, na pale utauliza ndoto kwa maandishi na mimi nitakuja kukujibu biidhnillahi alkarim. Unajiunga vipi? Ni kutumia hiyo namba inayopita hapo katika screen. Utaniandikia kwa namba hiyo kwenye WhatsApp, shekhe, naomba uniunge, nami nitakuunganisha. Tunatoa tafsiri za ndoto bure, hakuna gharama ya aina yoyote. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe, kwani yeye ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.